Huku hayo yakijiri, mtazamaji, wapelelezi katika makao makuu ya DCI wanaochunguza jinsi alivyofariki Hilary Memusi Sankok, mwanawe mbunge maalum David Ole Sankok, wametakiwa kuwa wenye hadhi hata wanaopendeleza uchunguzi kuhusu utata wa kifo cha Memusi. Hafla ya mazishi ilifanyika hii leo katika kijiji cha Ewaso Ng'iro, kaunti ya Narok.
Jamaa na marafiki walifika kijijini Ewaso Ng'iro, kaunti ya Narok, anakoishi mbunge maalum David Ole Sankok kwa mazishi ya mwanawe Hilary Memusi Sankok ambaye kifo chake kingali ni kitendawili.
Reverend, you can't ask that
Walimkumbuka Memusi ambaye mwili wake ulipatikana nyumbani kwao tarehe 2 mwezi huu ukiwa na jeraha la risasi kwenye taya na kando yake ilikuwepo bunduki.
He was the fourth child wa Mheshimiwa Sankok, na ni mtoto ambaye tulikuwa tunasikizana sana na yeye, na hata wakati watoto wangu wako hapa wanakuja kwa Mheshimiwa Sankok, ni kijana ambaye watoto wengine wote wakiogopa kwenda kusema ni nini wanataka, Memusi will just come and face the dad direct na kumwambia, "Baba, tunataka kitu kama hii."
Hii pigo sio yako peke yako, lakini ni sisi wote ambaye tumepoteza. Huyu mtoto ni mtoto wetu na sisi wote ndio tumepoteza.
Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai wamekuwa wakichunguza ni kipi haswa kilichofanyika siku ya mkasa huo.
Serikali iko na nafasi yake ya kufanya kazi ya uchunguzi na mambo haya yote, lakini yale tunaomba serikali na vile vitengo ambavyo zimepewa nafasi ya kufanya kazi hiyo, kwamba waelewe ya kwamba familia wako katika majonzi.
Kwa pamoja nyinyi wote mfanye hiyo uchunguzi yenyu, lakini kama mjuavyo, all what we wanted as Maasais and as Narokians is to bury our son.
We have seen a trend countrywide yenye wanafunzi wanajiua, wanafunzi wanakunywa sumu, wanafunzi wanajidunga na visu. And I think it is time the Ministry of Education invests on analyzing the reasons behind all these suicides.
Naibu wa Rais William Ruto akiwakilishwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen.
May the Lord see you through this period of adversity, and may his love fill the void that has been left in your lives. May you be comforted by the word of the Lord in the book of John, chapter 16, verses 12.
Ibrahim Karanja, KTN News.